Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha katika vipindi vya siku ya leo tena, lakini mbele ya kuanza tuombe Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakualika katika somo la leo. Tunaomba neno lako ambalo tunakwenda kulisikia lipate kutubadilisha kiroho, lisiingie na kutoka, lakini lilete mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba Roho yako Mtakatifu apate kutuelewesha na kutufundisha zaidi. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Ndugu msikilizaji, tunakukaribisha katika vipindi vyetu, na somo letu la leo tutalitosha katika kitabu cha Marko sura ya 10, na tunakualika upate kutusikiliza kwa makini, kwa sababu neno hili lilitayarishiwa kwa ajili yako. Kama Nabii Isaya, neno la Bwana linasema tunapashwa kupanza sauti zetu kwa nguvu bila kuogopa. Tunapashwa kuipeleka Injili kutumia njia yoyote ili iwafikie wanadamu wote. Sasa tunawakaribisha kwa usomi na baadaye tutaendelea. Marko 10 mstari wa 46, neno la Bwana linasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupanza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamanze, lakini alizidi kupanza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamkwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyizie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, taka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Haleluya. Ni hapa tunasikia habari za huyu kipofu Bartimayo. Yeye alikuwa kipofu na alikuwa na keti kwenye njia akiombaomba. Hii haiko kitu ya maajabu sana, kwa sababu tuna bivivre huku kwetu kwenye banatembea mu mabalabala, tunaona mabilema, tunaona babubu, tunaona bakipofu bako naombaomba. Ni kusema hii haikuanza leo, lakini hata wakati wa Yesu ilikuwa. Sasa huyu Bartimayo ni kipofu ambaye alikuwa na keti kwa hii njia ya Yeriko, na siku hii hakukuwa na itarajia wala kuipangia, lakini ikafikia siku ambayo angepata kupata uponyaji. Yesu alikuwa akipita katika barabara ya Yeriko, na wakati alisikia fujo ya batu bamingi akaanza kupanza sauti. Akauliza kwanza, akasema, ile fujo inaweza kuwa ya batu gani? Bakamwambia ni Yesu yule Mnazareti njo anafika. Inaonekana hapa Bartimayo alikuwa ashasikia habari za Yesu, lakini alikuwa hajamuona. Na kwa sababu yeye alikuwa kipofu, alikuwa anasikia tu watu wanazungumuza, anasikia Yesu alikuwa huku akafanya vitu fulani, Yesu alikuwa Samaria anafanya vitu fulani, Yesu alikuwa Yudea anafanya vitu fulani. Ni kusema mahabari za Yesu Bartimayo alikuwa nazo. Lakini sasa siku hii akasikia Yesu anapita munjia yake, akasema leo na mimi nitafanyiwa muujiza na ule Yesu.
Wakati aliuliza akasema, huyo ni nani? Ile fujo yenye tuko nasikia ni ya watu gani? Pakasema huyo ni Yesu Mnazareti. Sasa Bartimayo akaanza kupanza sauti yake, na kitu ya kwanza hakuomba uponyaji, hakuomba Yesu nipe nipate kuona, hakuomba Yesu nifanye tajiri nisikuwe tena ombaomba, lakini akasema, Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Bartimayo alijua makosa yake, alitambua udhaifu wake, na alijua hawezi pata msamaha wa dhambi, hawezi pata suluhisho kwa udhaifu wake isipokuwa kwa Yesu Kristo. Na ndugu yangu msikilizaji, ninakwambia hakuna mwingine mwenye anaweza kukutosha katika udhaifu fulani kama haiko Yesu Kristo. Unaweza kuwa uko na shida fulani, uko kipofu wa kiroho, unaweza kuwa uko na udhaifu fulani wa kiroho, lakini tambua ya kuwa ni Yesu tu ambaye anaweza kukurehemu. Ni Yesu tu ambaye anaweza kukusamehe makosa yako na dhambi. Ni Yesu tu ambaye anaweza kukuondosha katika udhaifu fulani. Na wakati Bartimayo aliomba rehema kwa Mwenyezi Mungu, watu wakaanza kumzuia. Alipenda kumwendea Yesu, lakini watu wakamzuia. Ni mara ngapi unatamani kwenda kwa Yesu, lakini watu wanakuzuia? Ni mara ngapi unapiga hatua ya kumwendea Yesu, lakini jirani yako wanakuzuia? Ni mara ngapi unaamua kumtumikia Yesu, kumwendea Yesu, lakini bakamarade banakuzuia, bakolege de classe wanakuzuia, mume wako anakuzuia, bibi yako anakuzuia, baba yako wala mama yako wanakuzuia. Ni mara ngapi unaamua kumwendea Yesu, unakutanana na vizuizi? Lakini fanya kama Bartimayo, yeye alijua siri. Siri ilikuwa ni kwamba wakati waliendelea kumzuia, akaendelea kupanza sauti. Wakati wanaendelea kumsukuma nyuma, akaendelea kupigana aingie mbele. Na kwa jitihada hizo Yesu akamsikia. Nikusema Bartimayo hakukuwa intimide na sauti za watu, kwa sababu watu walimwambia usimuderange mwalimu, usipige kelele sana, mwalimu iko napita. Lakini alijua anamwendea Mwokozi wake. Kuna wakati unapanga kumwendea Yesu, kuna wakati unapanga kuachana na tabia fulani ambayo inakusumbua na inakutenga na Yesu, lakini ukitafuta tu kuenda, watu wanakuzuia, wanaleta mahabari za kuvunja moyo, wanakwambia wewe ni kipofu, Yesu hata kukubali. Wanakwambia tazama, wewe uko na madhaifu ya mingi, Yesu hata kukubali. Wanakwambia acha kelele zako, wewe ni mfanya dhambi, Yesu hata kukubali. Lakini Bartimayo alikubaliwa. Wakati alipanza sauti, Yesu akasikia na akasema mumuite. Na wakati walimuita, njia ya kumfikia Yesu ikafunguka. Wale wale ambao walikuwa wanamzuia wakamwambia wanakuita. Wale ambao walimwambia wewe ni kipofu, usimuderange mwalimu, wakamwambia mwalimu wanakuita. Wale wale ambao walikuwa ni maobstakle kwa muujiza wake wakakuwa ni njia ya kumfikisha kwa mwalimu. Ndugu yangu msikilizaji, ninakutia moyo katika jitihada zako za kumwendea Yesu. Unaweza kukumbana na vikwazo fulani fulani. Unakutana na watu ambao wanakuambia acha fujo, wewe ni mfanya dhambi, Yesu ni mtakatifu. Unakutana na watu ambao wanakuambia wewe ni mlevi, usiende kukanisa. Lakini acha nikutie moyo ya kuwa Yesu anaweza kukupokea. Paza sauti yako, usichoke, usiangalie vikwazo. Mwendee Yesu Kristo, naye ataleta suluhisho kwa maisha yako. Iga mfano huu wa Bartimayo. Wakati watu wakikuzuia, wewe endelea kumwendea Yesu Kristo. Watu wakikuambia usirudi nyuma, wewe uendelee kumwendea Yesu Kristo.
Nina imani kuwa ya kuwa ukiiga mfano huu wa Bartimayo, Mungu atakusaidia na majibu yako yataonekana. Kama uko na udhaifu fulani, unataka msaada wa Yesu, mwendee Yesu Kristo bila kuangalia pembeni. Watu wanaposema urudi nyuma, usiwakubalie, uende mbele, pamoja na Yesu utashinda.